Tunasimamia nidhamu na utendaji ambao ameuasisi, maana ameuasisi upya, ulishavurugika, ameuasisi upya, na hakuna mtu yoyote atakaye kwenda kinyume cha hapo, kwa sababu atakuwa anajitafutia kaburi lake. Kama ni mwanasiasa, kaburi lako la kisiasa limefika. Kama ni mtendaji, kaburi lako la utendaji litakwisha tu ukienda kinyume na utendaji wa kazi. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zanguni, tumieni vikao vyenu. Tunaposema halmashauri mamlaka ya upangaji, sio diwani mmoja mmoja, ni vikao. Kama kuna jambo mnataka kuazimia halmashauri, lazima muwe wamoja na muazimie kwenye vikao. Meya nje ya vikao hana uwezo wa kubadilisha master plan. Mwenyekiti wa mipango miji nje ya kamati yake ya kikao hana uwezo wa kubadilisha chochote, hata ubadilishaji wa matumizi ya kiwanja kimoja hana uwezo. Lazima mtumie vikao. Mjitahidi waheshimiwa madiwani, wakati wa kipindi chenu kushiriki katika masuala yote yanayosimamia miji yenu, upangaji wa miji yenu na matumizi ya ardhi miji yenu. Mkiacha hivyo miji yenu inakufa, alafu mtasutwa kwamba ni wakati gani, kipindi gani ambapo mji wa Tabora uliharibika, utakuta na wewe ulikuwemo kwenye orodha. Kwa hiyo shirikianeni vizuri katika kusimamia mipango hii. Lakini katika kusimamia mipango na tamaa, maana hizi ni tamaa mpya. Mji wa Tabora hapa mjini umeshajaa, hakuna mahali pa kujenga, lakini miji inajizaa yenyewe. Kila baada ya miaka 5-6 inatakiwa master plan hizi zifanyiwe marekebisho. Nyinyi master plan yenu ilishakufa, tumeambiwa tangu mwaka 92. Kwa hiyo mlikuwa mnaendesha sasa kwa akili ya mtu, sijui nani alikuwa na akili kuliko wenzake, mlikuwa mnaendesha hivyo kimkakati. Sasa mmepata hii dira. Kwa hiyo hii dira itawaongoza sasa kwa miaka 20 ijayo. Lakini hii dira leo mji hata uliojaa Tabora imewapa mfano kwamba hata CBD hapa pameshajaa, lakini imewapa fursa. Wakati masharti ya uendelezaji zamani hapa CBD Tabora ilikuwa hairuhusu zaidi ya ghorofa 4, sasa mnaweza kwenda zaidi ya ghorofa 10. Si maana yake mmepata viwanja vingine? Kama majengo yote haya yana ghorofa 4, sasa unaruhusiwa kwenda ya ghorofa 10, maana yake umepata viwanja juu yake. Au maana yake ni nini? Mtu yoyote anayekaa katikati ya mji hapa, mji mkongwe, leo hataendeleza tena jengo lake upya mpaka afate masharti yake. Kama anataka kujenga upya, kiwanja ni chake, lakini tutamwambia mama, hii nyumba yako hii ya chini hii sasa kwa sababu imebomoka, hapa tumepanga sisi lazima uende na ghorofa 10. Sina hela. Sasa atapatikana Bwana Mwanri, mkuu wa mkoa na pensheni yake, ataingia naye ubia, watajenga pamoja. Yule mama mwenye kiwanja chake naye ndio mtaji wake, atakaa kwenye nyumba za ghorofa pale kwake kwenye kiwanja chake kile kile. Kwa hiyo wote hawa waliopo hapa mjini, fursa imebadilika. Kwa tangazo hili la leo, thamani ya ardhi ya CBD imepanda. Kwa tangazo hili la leo tu la kuzindua master plan, thamani ya ardhi hapa, kiwanja ambacho kilikuwa kinakuwekea wewe apartment 3, sasa kina uwezo wa kukupa apartment 20. Si ardhi imepanda? Kwa sababu ya matumizi. Matumizi ya ardhi ndio huwa yanabadilisha thamani ya ardhi. Tungesema hapa CBD tumepanga makaburi, leo tungeua thamani ya ardhi. Lakini kwa sababu tumepanga uendelezaji mkubwa, tunafikiria mamall ya magorofa 10 na mangapi, masoko ya magorofa. Leo ardhi hapa mjini, aliyekuwa anataka kuuza jana tofauti na atakayeuza kesho, kwa sababu mchoro wowote hautapita hapa kama sio wa gorofa kwenda juu. Kwa hiyo kama akikupa apartment 2, tutakupa hati ya apartment 2, kwa sababu sasa serikali imeruhusu kutoa hati kwa kila gorofa, kwa kila apartment iliyojengwa juu, ambayo ina thamani sawa na yule aliyepata hati ya kwenye chini ya ardhi. Yale mambo ya Abunuasi ya RC wa Tabora hayako, kwamba mimi naondoa ardhi yangu, wewe shikilia gorofa yako, hayako. Wewe una hati yako kule, hata ukiuziwa juu kule utapata hati yako sawa na huyu aliyeuziwa hapa chini. Kwa hiyo wale wote waliopo kwenye katikati ya mji ambapo kwa maendelezo ya Tabora Manispaa sasa tumepanga structure mpya, tumepanga maono mapya ya uendelezaji kwenda juu, hatutavunja nyumba zao, ila wajue wanapouza, wajue kichwani kwamba wanayemuuzia leo usipatane naye tu kichwa kichwa, Huo unapatana ukiwa na akili kwamba huyu mtu unayemuuzia leo kiwanja changu hapa mjini, yeye mwenzangu atajenga nyumba kama ya kwangu hii ya chini 10 juu yake. Kwa hiyo umdai zaidi. Kwa sababu atake asitake hatajenga nyumba ya kwako kama ile ndogo ambaye atainunua. Lazima uwe na akili. Yeye anataka kile kiwanja kwa sababu ameona fursa sasa pale anaweza kujenga nyumba 10 kama ya kwako hiyo moja anayoinunua leo. Yeye anaruhusiwa, kwa sababu nje ya hapo hawa madiwani watakataa kutoa kibali cha ujenzi. Kamati ile ya utoaji wa vibali vya ujenzi ile ya wataalamu watakataa kuidhinisha kama mtu yoyote anataka kujenga nyumba ya chini ya viwango hivyo vya magorofa katikati ya mji. Kwa hiyo wenye nyumba ndogo ndogo hapa sasa mnayo fursa ya kubaki mjini, lakini na kutumia fursa yenu ya anga kupata wawekezaji wengine ili wawaingizie kipato chenu cha kudumu ambacho mlikuwa hampo. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa ya uwekezaji kwa watu wanaoishi katika maeneo haya, lakini ni fursa kubwa ya uwekezaji kwa watu wa manispaa ya Tabora. Lakini hatutavunja nyumba ya mtu. Isitokee tena watu wakasema master plan imepita, sasa nyumba zote zilizo chini ya ghorofa 10 zivunjwe halafu tujenge mpya. Mtashtakiwa. Kila mmoja anayo hiari, ashauriwe. Anataka kuishi hapo mpaka nyumba yake itakapoisha umri wa kuishi, kwa sababu hata nyumba, nyinyi watu wa mamlaka ya upangaji, kuna umri wa nyumba kuishi. Sio nyumba imeishi miaka 50 inapasuka pasuka, nyewe mnasema ametia lifu. Hata akitaka jengo la CCM lile achague popote, alafu waelewane na sisi wenye chama chetu. Anajenga ghorofa 20, sisi anatupa 10, yeye achukue 10, tunaelewana tu. Kama anafikiri iko fursa ya shughuli fulani ya biashara katikati ya mji huu, sasa shughuli hiyo imefunguliwa, apatane hapo anapopataka, apatane na wale wenye eneo waliopo pale, aelewane nao, aendelee na shughuli zake, kwa sababu hamtampimia viwanja vipya, havipo. Kwa hiyo lazima apatane na hao aliowakuta ili wakubaliane nao namna ya kuendeleza pamoja, au awalipe waondoke waende Isevya huko, yeye apige chini afanye hicho kitu chake. Hilo nalo linaruhusiwa. Lakini hili jambo ni maelewano kati ya wenye viwanja vyao na hao waendelezaji. Lakini msukumo uje kwa manispaa sasa, kwa viongozi kuwashawishi watu waliopo hapa mjini na kuwaambia fursa iko kubwa, mnaweza mkajenga kwenda juu zaidi, mkafanya biashara kubwa zaidi kuliko biashara mliokuwa mnaifanya kwa nyumba ya ghorofa moja au ghorofa mbili. Kwa hiyo wale wote wenye nyumba katika maeneo haya yaliyopangwa master plan sasa wanayo fursa ya kubadilisha zile nyumba zao ziendane na mpango mpya ya uendelezaji wa mji wa Tabora. Lakini msilazimishe wala msiwavunjie nyumba zao. Ila mimi naamini mkitoa elimu mnaweza mkaanza hatua kwa hatua kwa wale wanaoelewa, mkaanza kubadilisha mji wenu. Kila mtu mwenye ardhi asimamie ardhi yake vizuri. Kwa yale maeneo yote yale ambayo mlikuwa mnafikiria fikiria, nendeni mkazungumze na wenye taasisi, tupime taasisi zao wapate hati, kwa sababu kama ni shule ya sekondari tuna standard measurements za shule ya sekondari inatakiwa kiasi gani. Tumpimie hilo eneo na eneo lililo na wananchi, turasimishe ili mambo yaendelee hapa mjini. Na kama kuna mtu amejenga kwenye miundombinu au sehemu isiyotakiwa ajulishwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu yako maeneo ambayo yanalindwa na sheria. Kwa mfano road reserve, mtu hawezi kujenga kwenye road reserve kwa sababu road reserve ina sheria yake, huyu ataondoka mwenyewe. Mtu hawezi kujenga chini ya nguzo au transformer ya umeme, ataondoka kwa sababu yako maeneo yanayolindwa na sheria. Yale maeneo yanayolindwa na sheria watu waondoke wenyewe, wasidai fidia. Sasa kazi ni kusimamia utekelezaji wa hii master plan. Tusiwe na tamaa tena kwamba huyu rafiki yangu kaja, uwezo wake ni kujenga nyumba ya ghorofa moja na hapa pamepangwa ghorofa mea, unasemaje? Alafu mkaanza mizengwe tena kwamba huyu bwana Mwanri mzee huyu mkuu wa mkoa sasa hapa ndio amepambani, amenunua nyumba hapa mjini, lakini sasa mpango ni kwenda ghorofa kuu kwenda 10, lakini yeye amesema tumpe, wacha tumpe kwa sababu ni mkuu wa mkoa. Mtaharibu mpango wenyewe. Kwa hiyo mpango huu usiwe na tabaka wala na sura. Lazima mfuate sheria. Kama ni mzee wa Toronto anataka kujenga hapa CPD, ajue atapata yale yale. Kama ni mstahiki meya anataka kujenga hapa CPD, lazima masharti ni yale yale. Mpango huu na usimamizi wa mipango miji mijini Usiangalie vyeo vya watu au pesa na ukubwa wa watu. Mkipata vyeo na utajiri wa watu hamtapanga miji yenu, kwa sababu kila mara wenye pesa wana namna njema na shortcut ya kununua haki zenu au kupindisha sheria. Nyinyi simamieni sheria. Amekuja maskini, muonyesheni master plan iwe wazi. Na hata juzi nilivyokuja hapa niliambiwa kule sijui sekondari za wapi kule na hivi na hivi na hivi, nilipewa taarifa kule nilipokuwa CCM kwamba mnataka kuvunja, nikazuia uvunjaji. Hatuvunji siku hizi. Siku hizi hatuvunji. Pale ambapo wananchi wapo, kama wanaweza wakabadilika wakaenda kwenye upimaji mpya sawa, la hakuna, twende stage ya awali tufanye urasimishaji. Stage ya kwanza turasimishe, tupate barabara humo, tupate maeneo ya miundombinu, wapewe na hati waishi. Baada ya hapo mapinduzi mengine ya kufuata master plan yatawapata, lakini hatuvunji. Hata kama kwenye taasisi zenu hizo lazima tuelewane, msivunje mpaka mniambie. Watu wamevamia taasisi ya watu, nataka watu wote, nilishatoa agizo, watu wote wenye ardhi za taasisi wazipime, tuwape hati, waziweke alama zinazoonekana, wazilinde. Huwezi kuwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari una ekari 50, umekaa nayo miaka 50, huwezi kulinda, huwezi kupima, huwezi kuweka mipaka. Mtu amejenga miaka 20 nyumba yake, unataka kumvunjia leo? Hutaweza, huwezi kumvunjia. Huwezi kumvunjia.